Mengele kwa taarifa hiyo. Serikali imeishauri mifuko ya hifadhi ya jamii hapa nchini, kampuni za bima na watu binafsi kutumia huduma za utunzaji wa dhamana za uwekezaji ili kuziwezesha fedha za wateja wao kuwa salama zaidi na wakati huo huo kuwezesha huduma za kifedha zinazotolewa katika soko kuwa hazina madhara. Kwa taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Faraja Kihongole.
Msajili wa hazina Lawrence Mafuru ameyasema hayo kwenye kongamano la siku moja lililohusisha wadau mbalimbali wa huduma za utunzaji wa dhamana za uwekezaji custodial services, yakiwemo mashirika ya hifadhi ya jamii, kampuni za bima na watu binafsi. Kongamano lililoandaliwa na benki ya CRDB, lengo likiwa kutoa elimu zaidi juu ya umuhimu wa mashirika na makampuni kutumia huduma hiyo ambayo huimarisha soko la mitaji na fedha pamoja na kupunguza viashiria vya hatari.
Utaona kwamba mifuko hii ni muhimu sana ikaanza kutumia huduma hizi, kwa sababu ndio njia pekee ya kuhakikisha kwamba zile fedha za wawekezaji, fedha za michango ya wananchi, michango ya wanachama wao, ambayo ndio fedha wanazozipata kutokana na kazi walioifanya katika maisha yao ya ajira, inakuwa salama.
Kwa upande wake, mtaalamu wa masuala ya fedha Profesa Wasame amesema Tanzania bado iko nyuma sana katika kutumia custodial services ambayo ina faida kubwa kwenye soko la mitaji na kukuza soko la fedha kwenye nchi husika.
Mashirika yetu mengi ya kijamii kama ma NSSF, ma PPF, ma LAPF wote ndio wanaingia sasa kwenye huu mfumo wa kuwa na custodian. Vile vile makampuni yetu ya insurance nayo vile vile yanatakiwa yawe na custodian, kwa sababu wao mali waliokuwa wameshikilia ni premiums za wateja.
Mashirika mbalimbali ambayo yananunua hisa ama yananunua government bonds au yananunua corporate bonds, ni jambo la muhimu kwao kuwa na custodian banks, kwa maana kwamba hawa custodian bank wanakuwa wanaangalia usalama wa amana zao.
Sisi pia tuna mtandao mkubwa, na maana kwamba huduma hiyo ya kuwekeza au kuhifadhi dhamana na hisa ambazo zimenunuliwa na makampuni tofauti inapatikana kwenye nchi nzima, na tunaweza tukawapa pia value added services ikiwa ni pamoja na kuwawezesha kukusanya fedha.
Benki ya CRDB imeanza kutoa huduma za utunzaji wa dhamana za wawekezaji toka mwaka 2005, hivyo kuwa benki ya kwanza kuingiza huduma hiyo hapa nchini, ingawa hadi sasa ni benki chache sana zimekuwa zikitoa huduma hiyo, nyingi zikiwa za kigeni. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.